Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update nyingine tena, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilishazungumzwa sana hapo zamani. So kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond bwana alishawahi kuposti video ikiwa inaonyesha pendant jewelry, yanazungumzia kidani cha cheni ambacho kina kichwa cha simba, alafu mdomoni kuna maneno yameandikwa Simba. Lakini ukiachana hilo, kidani hicho pia kwa nyuma kilikuwa kina kama sculpture fulani hivi ya gold ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond yeye mwenyewe. Sasa baada ya kuposti na akaposti na bei ya kidani hicho, ni kwamba hiyo issue ilizungumzwa sana, maana aliweka caption baada ya kuposti hiyo video, aliweka caption kwamba vijana wasiwe wanavaa cheni feki, akasema kwamba kuna kansa. Kwa hiyo akawa anawashauri vijana kwamba wawe wanavaa cheni original ili waepuke magonjwa kama hayo kansa. Sasa watu wengi sana walikuwa wameshaelewa kabisa kwamba lile dongo lilikuwa linaenda kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize kwa kipindi hicho alikuwa na cheni zake zile ambazo zilikuwa kama zina kutu fulani hivi, nadhani kitu kama hicho, na watu walikuwa wanaizungumza sana hiyo kwamba ni cheni feki, bei rahisi, ni mabati na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Harmonize bwana alivyoenda Marekani akanunua cheni fulani hivi mpya kabisa ambayo ni alikuwa anaonyesha kabisa akiwa dukani ananunua, gharama, akiwa anatoa pesa na vitu vingine kama hivyo. Na cheni ile ilikuwa inawaka, yani ni kama kichwa cha Yesu, alafu kukiwa kama vile kuna mwanga hafifu inatoa laser nyekundu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ile issue ya cheni ambayo alikuwa anaizungumzia Diamond Platnumz, kile kichwa cha simba, kumbe bado alikuwa hajakipata, bado kipo dukani, yani bado kinaendelea kufanywa modification na bado hajakipata. Na naona tu aliposti kwa ajili ya kushtua watu. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa page moja maarufu sana ambayo inafahamika kwa jina la Ice Jewelry Headquarters, yani Ice Jewelry HQ, tumekutana na baadhi ya video zikiwa zinamuonyesha msanii mwingine ambaye kutokea Afrika ambaye anafanya vizuri sana, ambaye tunaweza kusema kwamba ni kama vile swaiba wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Davido. Davido naye alikuwepo kule. Sasa tumejua kwamba lile duka ambalo Diamond cheni yake ipo ni lipo kule UK, yani United Kingdom, Uingereza. Na pia vile vile bado japokuwa bado hajaipata kile kichwa cha ile cheni, Davido kakutana nacho kwa sababu Davido naye alikuwa pale katika hilo duka akinunua cheni zake. Kwa tumegundua kwamba kwanza kabisa cheni ile kumbe kweli ni original, kwa sababu kama sehemu ambayo Davido ananunua unajua kabisa hivyo vitu ni legit, yani ni vitu ambavyo original 100%. So Davido alikuwa pale wakati ananunua ile cheni akakutana na kile kichwa, akamuonyesha kwamba hii bwana ni kwa ajili ya Diamond, ila bado tunaendelea kuifanyia modification. Akaipenda sana na akasema kwamba itabidi na yeye pia anunue cheni nyingine au atengenezewe cheni ambayo ni kali kuliko ile pale ya Diamond, na akasema kabisa kwamba Diamond is my brother na vitu vingine kama hivyo, aka show love. Lakini ukiachana hilo sasa, kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa sasa hivi mtu ambaye ana cheni ya gharama ambayo tayari ameshanunua ni Harmonize, kwa sababu Diamond yeye ya kwake bado hajaipokea. Kama unakumbuka vizuri, kwa sababu Diamond yeye ya kwake bado hajaipokea, haiko mikononi mwake, lakini ndio hivyo tena, Harmonize yeye ameshanunua ya kwake anayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani Harmonize ndo anaongozwa kwa kuwa na cheni kali zaidi, lakini Diamond yeye ya kwake labda akiipokea inaweza ikawa iko bomba zaidi kwa sababu inafanyiwa modification. Lakini kutokana na hilo sasa, baada ya Harmonize kuwa na cheni hiyo, ni kwamba mtu mzima sasa Baba Levo kama tunavyomfahamu amekuwa akiikandia sana cheni ya Harmonize, na kupitia ukurasa wake wa Instagram tumekuta ameposti moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni akiwa na baadhi ya waandishi wa habari hapa Tanzania, Dar es Salaam, na amezungumza mengi sana kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kununua cheni. Kwanza kabisa amekandia cheni hiyo, lakini pia vile vile amekandia tena kuhusiana na show hiyo kwamba kujaza na vitu vingine kama hivyo, na promoter wa show za Harmonize analalamika kwamba show mambo sio mazuri kutokana na entrance au interest, kutokana na watu ambao wameparticipate katika baadhi ya show ambazo tayari Harmonize ameshazifanya kule Marekani. Ikiwa imebakia siku 4 tu Harmonize aendelee na show zake kule Arizona, lakini ndio hivyo tena, Baba Levo huku naye pia ameshaanza kuongea ya kwake. Sasa nataka umsikilize hapa kidogo Baba Levo alafu tuendelee.
Cheni za Diamond Platnumz na Davido kaenda kanunua cheni kama ile ile. Davido ndo anamsema na mahela na kila kitu. Yeye mwenyewe kaenda kanunua cheni kama ya Diamond. Hajaenda kununua cheni inawaka kama ambulance. We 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 we. Mashetani kaenda kununua kama ya Diamond. Umeelewa vizuri? So
Yeah, so hapo ni kwamba Baba Levo alikuwa ana justify kwamba Davido na yeye pia ameenda kununua cheni kama ya Diamond. Hapana, Davido hajanunua cheni kama ya Diamond, ila Davido ameenda kununua cheni sehemu ambapo Diamond naye pia ameoda cheni yake. Kwa hiyo hapo ni vitu viwili tofauti, lakini all in all ni kwamba quality ya cheni ambazo anavaa Davido, the same thing applies kwa quality ambazo anazivaa Diamond, ambao bado hajaanza kuzivaa lakini ndo zipo on the making. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile ni kwamba ikumbukwe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo tunajua kabisa kwamba Davido huwaga anavaa vitu vya gharama na sana sana huwaga anafanyaga shopping ya cheni zake kule Marekani, duka linaitwa Icebox. Lakini kwa mara ya kwanza tumemwona kwamba akiwa anafanya shopping katika duka hili ambalo liko Uingereza linalofahamika kwa jina la Ice Jewelry Headquarters. So ukiachana hilo, pia vile vile Baba Levo kama kawaida amedondosha tena madongo mengine kwa Harmonize kuhusiana na show zake, ambapo kama kawaida hana sio kitu kipya sana. Ni vitu ambavyo tumeshavisikia mara nyingi sana kutoka kwake akiwa anamkandia Harmonize kwa namna moja au nyingine. So of course ameendeleza mwenendo huo huo wa kuendelea kumkandia, na hapa tena akazungumzia tena kuhusiana na show za Harmonize ambazo zinaendelea kule Marekani.
promoter analia sana, nakufa jamani, hela zangu, hela zangu.
Hela nyingi na watu hawaji.
Watu hamna kitu. Umepata watu wa Kongo 11. No, wa Kongo walikuwa wako 4, wa Nigeria ni 11. Alipata na wa Ivory Coast, nilikuwa sijawaona pale. Wa Ivory Coast walikuwa wako 6.
Yeah, so hayo ni maneno ya Baba Levo. Lakini pia vile vile Diamond yeye ameisha posti moja kati ya ameposti tena ratiba yake. Alafu Mange pia akaja kuisupport. Hii hapa ni USA Tour 2021 ambayo kuanzia Oktoba 8 mpaka Oktoba 31 ambayo itakuwa ni kule Dallas. Sasa Mange akaja akasema kwamba bwana, sio ya kukosa, mzee wa kutia mimba wa na kuacha watoto aka mzee wa matukio atakuwepo Marekani. Mimi natamani kwenda hiyo ya Los Angeles ila naogopa kwenda huko, alafu mtu mzima ni chambwe na mtoto mdogo, itabidi nione Insta tu. So hiki ni kitu ambacho ameamua kufanya Mange Kimambi. Mange Kimambi alisema kwamba show ya Los Angeles ya Harmonize yeye lazima atakwenda kushuhudia, yani lazima ataenda kumsupport Harmonize. Lakini kwa hii hapa ya Diamond, Mange amesema kwamba ataishia kuiona Insta hiyo ya Los Angeles. Alitamani sana aende, lakini anaogopa kuchambwa na mtoto mdogo yani Diamond. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.